Bodi hiyo ya wakurugenzi ya DAWASA imeanza ziara yake kwa kutembelea chanzo cha maji cha Mabayani na baadaye kwenda kutembelea kikundi cha utunzaji wa mazingira cha UWAMAKIZI kilichopo tarafa ya Amani.
Kwa kweli Amani ilikuwa kama Kariakoo unavyoiona, na watu walikuwa vile, na wote wakashambulia kwenye vyanzo vya maji. Sasa Tanga UWASA pamoja na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya pamoja na wadau wengine tukashirikiana kuhakikisha tunawaondosha wale watu. Kwa kushirikiana na WWF tukaandaa mpango wa utekelezaji, na mpango tulioandaa ni kuwa na EPWS kwa maana ya Equitable Payment for Watershed Services, kwa maana tuwashirikishe jamii wale wa juu wanaye conserve na sisi tunaonufaika na conservation activities zinazofanyika kule tuweze kuja pamoja tufanye business case.
Na hapa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa DAWASA Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange akapongeza hatua hiyo ya utunzaji wa mazingira inayofanywa na UWAMAKIZI kwa kushirikiana na Tanga UWASA.
Nyinyi ni chuo cha utunzaji wa mazingira, sio tu kwa Tanzania, nafikiri kwa Afrika Mashariki, kwa Afrika yote, hata kwa dunia. Watu waje waone hapa jinsi ambavyo hatua ambazo mmezichukua katika kutunza vyanzo vya maji, uhifadhi wa mazingira. Alafu mmekuwa wabunifu, wabunifu sana. Ubunifu niliouona hapa sikutarajia ningeuona, nimekuja kuonea hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana sana, muendelee hivyo na ari, moyo wa ushirikiano huo muendeleze, muendeleze upendo, muendeleze amani, ndipo mtakapopata maendeleo.
Mkurugenzi wa Tanga UWASA Geoffrey Hill akatoa wito kwa bodi ya wakurugenzi wa DAWASA kwenda kutekeleza miradi hiyo kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Na uhakika haya mambo sasa yanaenda kutekelezwa Dar es Salaam mara moja, manake kiongozi mkuu yuko hapo, mwenyekiti wa bodi yupo. Ile bonde la Ruvu lile tulifanyie kazi, lakini na Mto Wami pia usiusahau.
Kutoka Tanga mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.